Kwa majina anaitwa Mulki Salum. Somo la leo nimejifunza vitu vingi kwenye subtitles kwa sababu tumefundishwa kwamba sio lazima subtitles uweke maneno marefu marefu. Kuna muda unatakiwa ufupishe kwa sababu mtu anakuwa anaumiza akili kuanza kusoma neno aanze kulichambua. Yeah, hicho nimejifunza zaidi. Waliokuja leo darasani wengi ni filmmakers na wamepata darasa kuhusiana na subtitle kwa sababu tumeelekezwa pia kitu kingine. Kwa mfano kazi yetu ya Kiswahili. Mtu ameongea Kiswahili, bado subtitles ikawekwa Kiswahili na Kiingereza. Haikuwa na sababu ya kuweka tena pale Kiswahili. Ungeweka tu Kiingereza, kazi ikaendelea. Soko la Tanzania, mtu tayari anaongea Kitanzania. Kwa nini uweke tena Kitanzania alafu uweke na Kiingereza? Soko letu sawa, basi tuseme soko linaenda nchi nyingine labda. Tayari ushawekea Kiingereza. Kiingereza kinafahamika duniani. Wewe umeshaongea Kiswahili, eka subtitle Kiingereza inatosha. Mimi special kwa sababu nilikuwa siyajui haya yote. Kwa hiyo mimi tunawashukuru sana kwa mafunzo yao, yanatujenga na yanatukuza zaidi. Hawa waigizaji wenzangu wa kike, jamani, hizi mafunzo tuzingatie sana kwa sababu kama una ndoto ya kuwa filmmaker mkubwa, lazima uje kwenye mafunzo. Kama hivi leo nimejifunza kuhusiana na subtitles. Nimejifunza vitu vingi kuhusiana na subtitles ambavyo vingine nilikuwa sivijui kabisa. Kwa hiyo tujaribu, tujitahidi kuhudhuria darasani.
Mimi sijaingia kwenye workshop kama hizi, lakini leo nimeweza kuingia workshop ya subtitle. Kuna vingi nimejifunza. Kama alivyosema Trace, umeelewa? Kuna vitu vingi tulikuwa tunachukulia kawaida au tunaweka weka. Mfano tunaongea Kiswahili, bado kazi yako umeweka subtitle ya Kiswahili na Kiingereza. Sio mbaya, lakini kibiashara haileti picha nzuri kwa sababu unajua subtitle inakuwa kama inataka ijae screen, ndio maana una force vitu vingine uweke subtitle labda lugha nyingine uweke kwa ndani, nyingine iwe kwa nje, yani mambo yanakuwa mengi. Kwa hata ile look ya frame ya video mtu akiwa anaangalia kuna test anaikosa. Unajua filamu ina test yake ukiwa unaiangalia. Hicho nilichojifunza. Cha pili ni kuweka, nimegundua kwamba producer wengi ni kweli huwa tunaweka budget ya vitu vingi, unaweza kuweka budget ya mavazi, ya location, ya wasanii, ya production, lakini subtitle huwa tunasahau. Yaani subtitle movie kisha edit iwe imemalizika, ni hivi kuna mtu wa subtitle, kwa hiyo kumzingatia. Kwa hiyo ukianza hata kumtafuta ni lazima utatafuta. Unajua muda mwingine unashangaa umemaliza kazi yako hapo unatakiwa ingie sokoni. Au labda ni kazi ambayo ulipewa ni ya mkataba, ushapewa deadline. Shangaa deadline ni leo, kesho inatakiwa iende. Kwa hiyo subtitle umeshamsahau, inabidi umtafute leo leo. Utakurupuka tu subtitle kumtafuta. Muda mwingine na budget kuweka, kwa lazima utamtafuta mtu ambaye yuko cheap. Na always cheap ni kitu ambacho huwezi kupata salama. Ukimtafuta mtu cheap unakuta subtitle zetu zingine maneno mtu kachapia kwenye kuandika, subtitle nyingine hazieleweki, hata lile neno liliongelewa na kitoto. Unajua movie inakuwa na test fulani. Mfano mimi nikitolea kwenye My Son subtitle, kuna mtu anatuandikia subtitle. Sasa tulikuwa tunaongelea mbwa mwitu. Kuna mbwa mwitu ina maana nyingi kwenye Kiingereza. Unaweza kama ukamuita wolf, kuna nyingine ukamuita ilikuwa ni kama mbwa wa porini, alitumia kuna neno alitumia. Sasa kimovie sisi tunaongelea mbwa mwitu, ukiweka wolf ina sound vizuri. Lakini sawa, kuna namna aliweka kwa mbwa, kumuita mbwa mwitu, yani kuna namna aliweka kwa subtitle nyingine ya Kiingereza, haikusound vizuri. Kwa hiyo nikajifunza kwamba ukipata time ya kuwekeza kwenye subtitle, hata maneno yako yanakuwa yana sound vizuri mtu akiyasoma ile. Na kingine nilichojifunza, ukimpata mtu kwa muda ambaye ni professional na ukamtafuta na ulimwekea budget, mfano maneno unakuta kuna sometimes ukiangalia subtitle mtu labda amevaa nguo nyeupe na subtitle ni nyeupe, maneno hayasomeki. Lakini kumbe kule nyuma ya subtitle kama ukisomea na kufuatilia, ukimtafuta mtu professional kwa subtitle, maana kule nyuma anaweza akaweka bar fulani hivi nyeusi ambayo hata ikitokea sehemu kuna weupe au mtu amevaa nguo nyeupe, bado mtu anaweza kusoma subtitle. Na kazi nyingine kama ilichosema Trace movie, nilichogundua kwamba subtitle sisi tulikuwa tunaamini kwamba lazima kile anachokiongea mtu exactly ndicho ambacho kitafsiriwe pale kwenye subtitle. Kumbe muda mwingine subtitle ni kumfanya tu mtazamaji aelewe, yani afu a catch up na ile pace ya movie. Lakini actor akiwa anaongea maneno marefu afu kwenye subtitle bado kaandika vile vile marefu, yanamchosha anayetazama. Kwa hiyo inabidi aangalie subtitle aje aangalie, lakini kumbe mtu anaweza kaongea maneno marefu au ukatafuta sentensi moja hata maneno matano au mangapi ambayo itakuwa imecombine maneno yote. Kwa hiyo Mtazamaji ana enjoy, yani anaelewa hapa mlikuwa mnazungumzia nini, lakini pia ana enjoy kila kitu, kwa sababu kwenye filamu kuna vitu vingi, kuna mandhari, kuna mtu alivyovaa, yani kuna vitu vingi ambavyo mtazamaji anataka akiangalia concentrate aone, lakini sio sana una concentrate kwenye subtitle tu hivi, unaenda unaenda unarudi, kwa kuna utamu mtu anaukosa. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa Zifa kuweza kutupa nafasi hii ya kuendelea kujifunza. Naamini filamu yangu inayokuja nyingine inaenda kuwa kali zaidi hata maisha, kwa sababu siku by siku nazidi kupata maoni na movie haiishii kueditiwa. Kwa mimi naamini tukirudi hapa tunaenda kukaa tena chini na kuedit upya kutokana na mafunzo ambayo tumeyapata.
Naitwa Irene Msafiri, natokea Jumbe. Nimekuja katika mafunzo haya kwa sababu ni exposure kwangu, inanipa nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali ambavyo sivijui. Pia nawashauri vijana wenzangu kuja katika mafundisho kama haya, yanakuwa yanatutoa, yanatuelimisha, yanatukutanisha na watu mbalimbali na yanatuonyesha safari yetu katika nyanja tofauti tofauti. Kwa karibuni sana, muwe mnakuja kufuata katika maeneo haya ambayo tuweze kupata elimu na kukuza ajira zetu. Mashabiki zangu watarajie kitu kizuri sana katika kutoka kwangu, kazi nzuri, sababu mafundisho haya yamenijenga kitu ambacho kitakuja kuwa surprise katika mashabiki zangu. Naombeni sana support yenu. Karibuni sana.
Well, I think it's important that the Swahili producers understand that they have much better chances of selling their films if the subtitles are good. Because if the subtitles are not good, people who buy the rights to films around the world, these are people who have very little time and they look at a lot of films. So if they look at a film for 5 to 10 minutes and they have the feeling they don't know what's going on, they're having to read too much, they'll just say, forget it. They don't have time to watch the whole movie. They'll just say, no, too much trouble. If it's like when you read a script. If you read the first page and don't turn to the second, you've done something wrong. And if you see a film and you don't want to watch it anymore after 5 minutes, you've missed the point. So you've got to make it easy for the person who buys films and easy for the viewer to be able to immerse themselves in the film, because it's a cultural experience. You want to hear the language, but you want to understand what's going on. And you don't want to miss the film because you're too busy reading what people are saying and missing the visual part. So it's like walking a tightrope, but the main thing is to shorten, shorten, shorten. Do not subtitle what is not necessary to move the story forward.